Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV bana, tumaini uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Katibu mkuu wa ACT Wazalendo Ado Shaibu ameweka wazi msimamo wa chama hicho juu ya wanasiasa kutoka vyama vingine wanaoonyesha nia ya kujiunga nacho, akisisitiza kuwa ACT ni chama chenye mwelekeo makini, katiba na taratibu zake, na hakitasita kuwapokea watu wanaoonewa au kunyimwa haki katika vyama vyao vya awali. Akizungumza katika kipindi maalum cha maswali na majibu, ameweka bayana kuwa chama chake hakitakataa kumpokea mwanasiasa yeyote anayeamini katika misingi ya haki, uhuru na utawala bora, ikiwemo wale waliotimuliwa au kuenguliwa kwenye nafasi zao za vyama vyao vya awali. Katika mazungumzo hayo, Ado amelitaja jina la Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa anayemaliza muda wake, ambaye ameondolewa kwenye mchakato wa kuteuliwa tena na CCM. Hali kama hiyo imekumba pia Mrisho Gambo wa jimbo la Arusha mjini, na wote kwa sasa wanatajwa kuwa huenda wakahamia vyama vingine vya upinzani ikiwa wana nia ya kuwa wabunge tena wa miaka mingine mitano. Sasa nataka nikusomee baadhi ya komenti ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment hapa. Kwanza kabisa anasema mtu yeyote mwenye akili timamu kuungana na nanyi hawezi. Wanasema watakufa kisiasa chap chap. Wanasema mnasubiri wanaofinyuliwa, lakini wanasema mwanasiasa mwenye kujielewa hawezi kuijiunga ACT, atakuwa amepotea mazima. Mpina sio mjinga kujiunga ACT, kama kweli anataka kuendelea kuheshimika, bora atulie tu, aje tuimbe no reform no election, sio kwenda ACT wala chama chochote. Mimi mwenyewe sio mzoefu kwenye siasa, lakini siwezi kujiunga ACT Wazalendo hata kidogo. Chama cha upinzani Tanzania ni Chadema tu. Kwa Gambo hata akijiunga ACT ni sawa, maana mwenyewe hajielewi, lakini Mpina hiyo haiwezekani. Lakini unasema no reform no election. Wanasema no reform no election. Bana, comment nyingi sana. Unaona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.